Somo ulistaafu mwaka
Na 12 Na 23.
na hija yako ulienda mwaka gani? 23.
Hela zile walinipunja nikadaidai ya kumbe alilopanga Mungu binadamu hawezi kupangua. Mimi katika kulipwa nikasema mimi niliweka ahadi nikifanya kazi kustaafu salama naenda hija. Kwa hiyo hela hizi mimi sio zangu, za Mungu. Akasema wewe zote hizi, nikasema hizi mimi naacha huku huku. Nikafungua benki ya wadu nikaziweka zote.
Napata faraja Mwenyezi Mungu kumwezesha kuona alichokipata mwisho wa ajira yake akipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Na hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema taajalu ila alhaji, harakisheni kutekeleza hii ibada ya hija mnapoona mmepata uwezo. Akasema fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri, hajui maskini, madha yaridhu lahu, mbele huko kunaweza kumtokea jambo gani. Leo bi mkubwa wetu kama baada ya kupata pesa zile angepata tamaa ya kidunia, kama asingemtanguliza Allah angesema kwamba wacha nizungushe nifanyeje, labda mpaka 2027. Hali kama hii iliyomtokea toka mwezi wa 4 aingeshindwa kwenda.
Nimesitika tu, mmenistusha. Ilikuwa ni wakaangie korosho wakatafuna hata watoto wangu.
Wallahi ile kukuona zaidi ya korosho, zaidi ya kitu, zaidi ya kitu chochote.
Amin. Amin. Kwanza nilisema kweli, hawa nasema kweli, siku zote kule Tandahimba ilikuwa tunakutana saa 12, saa 2, saa 3. Leo mpaka saa 4 mpaka saa 5 hawapiti. Nikaanza kukata tamaa, lakini nilipopigiwa simu nikasema watakuja.
Tanzania kubwa.
Bisomoe, tupo hapa shuleni, tunakata upande gani?
Karibu na stationari hapo,
Karibu na
upande wa kushoto kuelekea mashariki.
Baada ya kuipita shule.
Baada ya kumaliza shule stationari hapo.
Haya.
Kuelekea mashariki, nyumba ya kwanza stationari, ya pili ya kwangu.
Ah.
Tasimama mlangoni.
Haya.
Haya.
Na baada ya kupita shule kuna stationari. Kwa nyumba ya kwanza, ya pili ndio ya kwake.
Hapo
Kushoto.
Habari, stationari iko wapi? Stationari.
Wapi?
Wapi? Wanasemaje?
Sikasema kushoto.
Kushoto alisema.
Ndio maana stationari alafu nakata kushoto.
Sasa kushoto kwake yeye itakuwa huku.
Kushoto huku.
Amesema kushoto, kushoto.
Sasa anaposema kushoto itakuwa huku yeye.
Basi nadhani itakuwa ni pale.
Moja. Tena iko anasema bado nyumba ya kwanza, ya pili.
Stationari si ndio hii hapa?
Hii hapo ofisi ya mtendaji.
Inasema stationari si ile pale kulia hivi.
Twende kulia, twende kulia hebu huku. Yeye anaposema kushoto.
Jamani mwenyewe amesema kushoto.
Kushoto yeye kaka wapi?
Mwambie hapa huu msikiti ule pale.
Kuna msikiti hapa, tunapita msikitini?
Hapana, unapita kidogo tu karibu na msikiti. Mimi nasimama mlangoni.
Yani huu msikiti tunakataka upande wa msikiti baada ya shule.
Yeye kasimama mlangoni.
Baada ya shule kuna msikiti.
Ndio mashariki hapa ndio.
Haya.
Yeye kasimama mlangoni. Kule kule kule.
Huko maana mimi nakumbuka alisema kwa shule nakata kushoto.
Mpenzi mtazamaji, ni msafara wa viongozi wa taasisi ya iTravel katika kijiji cha Mahunda, wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara.
Stationari ni ile pale kuliani.
Ni leo tarehe 17 mwaka huu wa 2000, tarehe 17 Januari 2026. Lengo hasa katika ziara hii tumekuja kumtembelea Bi Somoe, hujaji aliyesafiri na taasisi ya iTravel miaka miwili iliyopita, ambaye amepatwa na mtihani wa ugonjwa wa kuparalyze kwa maana stroke. Hivyo tuko katika ziara, lakini pamoja na ziara hii tumekuja kumtembelea hujaji wetu huyu kujua hali yake.
Hajjat. Salamu alayka Hajjat.
Oh, Hajjati, unaonyesha kwamba wewe ni mkulima wa korosho.
Kulima sana, karibuni.
Oho, Hajjati. Salamu alaikum.
Tumekuruhusu.
Asante.
Tumekuruhusu Bi Somoe ukae kwenye kiti changu.
Katibu. Karibu. Bibi, hali yako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Shikamoo.
Habari, marhaba. Habari za kuuguza?
Salama.
Mgonjwa wetu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Mwenyezi Mungu
Salamu alaikum Bi Somoe.
Waalaikum salamu.
Vipi hali yako?
Nzuri za safari.
Salama, haya pole.
Asante.
Tumekuja
Wanasema ibada ya Mungu hii.
Sawa sawa.
Kweli.
Kweli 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 kweli.
Pole sana Bi Somoe.
Asante, asante.
Sheikh Hussein anakusalimia.
Nashukuru.
Yeye amezungwa na majambo ya kujaliwa kuwepo safarini.
Amin.
Lakini tumwambia basi tutakwenda kumuona bibi, amesema salamu nisalimieni.
Alaikum salaam.
Pole sana, la basa tahuru inshallah Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante. Nimeanza mwezi wa 4.
Mwezi wa
Mwezi wa 4 huu.
Mwaka jana.
Nimeanza mwaka jana mwezi wa 4.
Ndio, ndio.
Nikalazwa hospitali.
Uliwahi kulazwa?
Mbili.
Pole Bi Somoe.
Asante.
Mungu atakufanyia wepesi.
Amin. Maana mimi mkulima wa korosho najitahidi.
Mkulima wa korosho na mashamba mashamba.
Yeah.
Unapata gunia ngapi kwa mwaka?
Inategemea, napata 50. Si mkulima.
Mimi naomba niende haja kidogo.
Somoe, ulistaafu mwaka?
Na 12.
Na hija yako ulienda mwaka gani?
Na 23.
23.
Hela zile walinipunja. Nikadaidai, wakanipa cheki kupeleka Mtwara, zikaliwa cheki mwenye kahama. Wakasema fuatilia tena, nikafuatilia, kumbe alilopanga Mungu binadamu hawezi kupangua. Mimi katika kulipwa nikasema mimi niliweka ahadi, nikifanya kazi kustaafu salama naenda hija. Kwa hiyo hela hizi mimi sio zangu, za Mungu. Akasema we zote hizi, nikasema hizi mimi naacha huku huku. Nikafungua benki ya wadu nikaziweka zote zile, nikaja na mwalimu na Nchambi yule mtoto wa mume wangu wa kaka yake. Anasema kama anavyosema, nilimlisha kuanzia la tatu mpaka sekondari mpaka akawa mwalimu. Na yeye alipopata kustaafu akaniambia, mama, nimestaafu, nimenunua uwanja Mtwara, nimelipia hija. Nikasema uniache wewe, hata Mungu mkubwa. Mara tumeongea kama mwezi wa pili wa tatu, mimi nalipwa hela. Nikasema mwalimu, twende. Njoo hili.
Alhamdulillah.
Sheikh Suleiman Bane. Bi Somoe amestaafu, hela yake alitia nia akaamua kuendea hija kabla ya lolote. Una lipi la kusema sasa hivi Mungu amempa mtihani namna hii?
Wallahi mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumefanya ziara baada ya kujua bibi yetu, mwenzetu, ndugu yetu, mzee wetu amepata mtihani wa kuumwa. Mungu ametuwezesha kuja kumuona kwa macho yetu. Lakini la pili, hata yeye napata faraja Mwenyezi Mungu kumwezesha kuona alichokipata mwisho wa ajira yake akipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Na hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema taajalu ila alhaji, harakisheni kutekeleza hii ibada ya hija mnapoona mmepata uwezo. Akasema fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri, hajui maskini, madha yaridhu lahu, mbele huko kunaweza kumtokea jambo gani. Leo bi mkubwa wetu kama baada ya kupata pesa zile angepata tamaa ya kidunia, kama asingemtanguliza Allah angesema kwamba wacha nizungushe nifanyeje, labda mpaka 2027. Hali kama hii iliyomtokea toka mwezi wa 4, angeshindwa kwenda, lakini ile Mungu kumpendelea akapata fiqhi na ufahamu wa kufanya jambo, sisi kwa kweli tunapata faraja, tunapata faraja. Mwenyezi Mungu, ushahidi wetu hauna maana sana, lakini vile vigezo vya kuwa yeye ni mtu wa Mwenyezi Mungu viko wazi. Pesa uzuri wake kila mtu anaijua, na hasa hizi za mwisho mwisho. Sasa hii kuona hapana, hizi bwana, nilipokula nimekula hizi nikatumikie nguzo ya Mwenyezi Mungu. Kweli sisi tunapata raha nafsi yetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa subira, na kwa kuwa afya madaktari waganga wanatibu, anayeponyesha ni Allah. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu mzee wetu huyu amponyeshe Nafuu hii aliyompa ampe iliyokuwa bora zaidi, afanye mengi zaidi, atembee zaidi, kama anaweza kwenda msalani tu aweze kutoka hata nje na kwenda dukani na kufanya mambo yake, na hilo kwa Mungu sio zito. Sisi maombi yetu, ndugu zake, vijana wake, wenzake, tumepata kuja kumuona. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa dhati mzee wetu huyu amponye, amuafu, amuondolee matatizo na aizidi kumuimarisha katika afya yake. Lakini ni dalili ya wema hicho alichokifanya, na tunatoa wito kwa wengine. Huyu ni mtu mzima, kuna watu vijana unamwendea anakwambia kweli pesa ninazo, lakini nasubiri kidogo angalau nipate miaka 50 hivi au 40. Uzima, afya iko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kufanya hivyo. Pale unapoweza kufanya, fanya. Ni jambo la kuigwa, ni jambo la kuigwa. Lakini kubwa sisi tunaomba Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, amzidi kuimarisha katika afya yake. Sisi tumesikia mwaka jana kwa Sheikh Njambe kwa bi mkubwa anaumwa, tukasema jamani, lini lini, jamani vipi, kile tukimpigia bi mkubwa anaendeleaje? Sasa mpaka kuwa tumefika, atuambia yupo, lakini sijui unaenda kilomita kadha, akasema hata kilomita 100 sisi twende huko mpaka tukamuone bi mkubwa wetu kwa macho. Hivi sasa kwa kweli nafsi zetu zimeburudika ilikuwa tumemuona.
Nimepata
Shukrani. Bi Somoe, unajisikiaje kuona mashehe wako wamekutembelea mpaka hapa kwako baada ya kuonana nao katika msikiti?
mimi inazidi faraja, inazidi ninapoamini Uislamu ninao na wenzangu wananipenda. Unajua ofisi ya usajili wa kwenda nje mimi walinikataa kuniona mikubwa, nikaruka mara tatu kiti kiti kiti, nikasema nimefanya miaka 40 kazi ya kuzalisha, si mnajua ilivyo nzito. Shambani hapa kilomita 15 naenda wanguu, ndio maana kule kwenye Jamarati ilikuwa naenda wanguu. Nikasema nataka kujijaribu huku. Kwa hiyo mimi nimepata faraja leo kufika kwenu, kuniombea kwenu. Mungu anizidishie neema niweze kuendelea hapa. Nalala saa 10 nimeamka, nasikiliza adhana, naamka naoga maji baridi, naenda kuanguka anguka, maana sio mengi, alafu sijui kimenipitia nini, maana ulimi ulijaa mdomoni, mengine hata Korani yenyewe. Lakini bora ninapojua sasa kusujudu, sasa kufanya hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah, nawatakiani kila la heri na safari njema, Mungu awape neema. Nimesikitika tu, mmenistusha, ilikuwa ni wakaangie korosho wakatafuna hata watoto wangu.
Wallahi ile kukuona zaidi ya korosho, zaidi ya kitu, zaidi ya kitu chochote.
Amin. Amin. Kwanza nilisema kweli, hawa nasema kweli siku zote kule Tandahimba ilikuwa tunakutana saa 12, saa 2, saa 3. Leo mpaka saa 4 mpaka saa 5 hawapiti. Nikaanza kukata tamaa, lakini nilipopigiwa simu nikasema watakuja. Nisema kweli mpenzi wa Mungu.
Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafi rihlati ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Mwita neema huyu. Na neema za Mungu hizi.
Mtamu. Yalla Bisomoe. Tumefurahi leo.
Mimi nimefurahi.
Mtamu.
Allah atatukutanisha tena na tena, Allah atatukutanisha inshallah.
Nikakutengenezea katoli asante. Amina, amina.
Amin. Asante sana.
Ah, nasikitika tu mmekosa.